Kitu kingine nimeona kina trend sana, watu wanasema Mbosso kamsahau Diamond, anampa maua Alikiba. Baada Mbosso, kuna brother yangu mmoja alinibless na nini na nini, akaimba na ngoma yake. Afu watu wanasema kwamba yani ni kama Mbosso kam disrespect Diamond. Haiwezi kuwa. Maisha yake Mbosso atakapokanyaga, anakanyaga na nuru ya Diamond. Alafu Mbosso hajamdisrespect Diamond. Yaani eti Mbosso kamsahau Diamond mara hii kutokana na mazingira alikuwa anazungumza nini? Mbosso kasema Alikiba alikuwepo kwenye Simba Day, I think msimu uliopita. Ndio, aliperform Simba Day. Amesema Alikiba kani bless, na tena Alikiba alimposti wakati Mbosso anaenda kuperform. Ametoa kama shout out kwa Alikiba na kuimba nyimbo yake. Hajasema kwamba Alikiba ni bora labda akamdisrespect Diamond. Msianze kuchanganya vitu. Baadaye tutazungumza sisi ndio tutapigwa lawama eti naambiwa Mando unasababisha hivi ugomvi, lakini kumbe nyie ndio mnasababisha. Kwa sababu ni discussion mnaongea mitandaoni. Leo mimi nizungumze mseme mimi tena nimechochea hiyo kitu. Hapana. Nyie ndio mnatengeneza mazingira ya uchochezi huko mitandaoni. Of course katika miaka yote ya career ya Mbosso, huu ndio mwaka ambao Mbosso yuko kwenye form zaidi kuwahi kutokea. Yaani huu ni mwaka ambao ndio Mbosso kafanya vizuri zaidi kuwahi kutokea kwenye career yake. Utaachaje kumpa nafasi? Alafu katika mwaka mmoja akapewa nafasi na Simba na Yanga. So Mbosso anavyozungumza hivi, hajataja jina la Diamond, hajasema anamvunjia heshima, bali yeye katoa pongezi zake kwa Alikiba kwa sababu anasema Alikiba kambless. Huenda Alikiba alikuwa anaenda kuperform Simba Day, lakini Alikiba akasema mchukueni Mbosso au nini. We don't know. So vitu vingine tusitake kukuza vitu. Mambo kama haya wanaanzishaga mashabiki wenyewe. Wanaanzisha, wanaleta. Mbosso kaperform kiukweli, katika mimi nimpongeze. Kaperform bila kuimba wimbo wowote wa Simba. Hana wimbo wa Simba. Na hapa ndio unapojua ukubwa wa msanii. Unaona Mbosso alivyowekeza kwenye ubunifu. Wale madancers unafikiri wamewalipa shilingi ngapi? Wameenda bure pale? Hakuna mtu aliyeenda bure hata mmoja. Fundi wa kutengeneza yale magari na kupaka rangi, wewe unahisi kalipwa shilingi ngapi? Aliyorekodi clip, kushuti, kuedit huko Mwanza, kalipwa shilingi ngapi? Maana yake ni kwamba, na inawezekana Mbosso kaperform labda, inawezekana, mimi na uhakika kalipwa, si ndio? Lakini inawezekana hata gharama zisifike kwa maandalizi yake tu. Hapa ndo unapotengeneza ukubwa Mbosso. Yaani hapa Mbosso mpaka sasa hivi amedhihirisha ukubwa wake. Na hili mimi nilizungumza. Kuna vitu ukivifanya unaonyesha wewe ni msanii mkubwa. Mbosso atakuwa threat kwa wasanii wengi sana Tanzania. Mbunifu, mchapakazi, yuko calm, yuko humble. Hana majivuno Mbosso. Hiyo ni chukua, hana majivuno Mbosso. Ndio maana mimi huwa natumia kauli hii hapa. Popote alipo Diamond kuna nafsi inafarijika. Ndio maana nikasema watu ambao wanazungumza labda Mbosso kamvunjia heshima Diamond eti kisa kummention Alikiba, wanakosea sana. Haiwezi kuwa na Mbosso namjua haiwezi kufanya vile. Mbosso kafanya vile kutokana na mazingira. Diamond ka play part kubwa sana kwa ule mshikaji. Hawezi kufanya hivyo Mbosso hata siku moja. Mbosso katoa shout kwa Alikiba kutokana na mazingira. Huenda Alikiba alikuwa anaenda kuperform Simba Day, Mbosso akaomba nafasi akaambiwa nenda kaperform. Alikiba akajitia. Na ndio maana Alikiba alienda kutoa tagi kwa Mbosso. Wakati ana perform Alikiba anakuja uwanjani na anarukaruka hivi. Nyinyi msione ni kitu kidogo kile. Kile kinamtengenezea Mbosso heshima kubwa sana kwenye kiwanda. Ukiangalia Alikiba sio msanii wa kukurupuka. Alikiba akurupukagi baba. Mbosso ni mkali. Mbosso ni mkali kwenye live. Mbosso ni mwandishi. Mbosso anajua kuteka jukwaa. Kila mtu sana anatamani kufanya kazi na Mbosso. So big shout out sana my brother Mbosso. Of course tumeenjoy sana. Sisi wengine Mbosso watu wa mpira. Sisi tulikuwa tunaangalia show tu, tumeenjoy sana. Mpaka Mbosso kuna muda anaongea kwenye TV, anaongea uwanjani, mimi kwenye TV naitikia. Mnaburudika, mnaenjoy. Mimi niko nyumbani nasema ndio. Wasanii wengi wakifika pale wanashikwa wazimu, mara maji, mara anakimbia, hiyo wanazunguka uwanja. Braza utajiumiza bure kama show mbovu mbovu.